Kuwa nimesindikisha bosi wangu tuende kwa harusi ya mama yake. Mama yake alikuwa anapindua harusi. Alafu tulipoenda tukafika hapo mto Enziu, tulikuta maji imejaa. Kwa hiyo mto tukaweka gari kando, tukashukashuka tukakaa hapo kama masaa 2 hivi, tukaona maji ni kama imepungua. Malori mawili ikapita, alafu gari ingine ilikuwa inatoka saidi za huko nayo ikapita. Sasa tukaona maji imekuwa imepungua. Hapo ndipo dereva akaambiwa ingiza gari tuone kama tutavuka. Akasema gari haina weight, watu waongezeke ndio tuone kama itapata weight iweze kuingia kwa maji. Watu wengine wakajaza jaza gari, si vile tulikuwa kutoka Mwingi. Tulikuwa 21 tukitoka Mwingi, lakini hapo ile idadi iliingia, hiyo sijui ni wangapi. Hapo sasa tukaingia kwa gari. Mimi nilikuwa nimekaa kiti ya nyuma kabisa huku kwa nyuma. Sasa tukiingia tukaenda tu dakika chache hivi, mimi nikaona gari ni kama imeenda hivi ina slide. Nikasikia watu wamepiga nduru, mimi nilikuwa naona hapo, nikaona maji imeanza kuingia kwa gari, nikashindwa, kwani gari imeingia kwa maji? Hapo nikaanza kuuliza itafika kwa kiti, nikapanda juu ya kiti, nikaona itafika. Mara nikaona ile maji imefunika kile kiti. Hapo ndipo nikachukua hatua nisukume hii kioo ya mwisho ya gari. Sasa nikaisukuma nikitumia kichwa, nimekanyaga kiti na mzee mwingine alikuwa anasukuma hii side nyingine. Sasa nikaona mlango, yani kioo imevunjika. Sasa hapo mimi nikajirusha, nikatoka nje ya gari. Nikaingia ndani ya maji, nikatumbukizia huko, sikuwa nasikia niko wapi. Huko kwa maji nikakaa kama dakika 10 hivi, nikasikia nimerushwa tena juu na maji. Alafu nikitokezea, vile nilitokezea na maji nikashika mguu ya mtu alikuwa na yeye anajaribu kusurvive. Nikamshika mguu, alikuwa anataka kunisukuma nimwachilie, mimi nikang'ang'ana na yeye mpaka nikakuja nikashinda. Sasa nilikuja kupiga, sijui ni kupiga kona ama ni aje, ndio nilirusha huu mkono nikashikilia ile ngari, nikashikia mahali ile ngazi ya kupanda huko juu. Nikashika hiyo ngari, nikainua hii mkono mwingine. Nikasikia nimevurutwa, nikawekwa juu ya gari. Sasa gari ilikuwa inaendelea kuingia chini. Hao watu wakaniambia sasa tukiwa hapa hatuwezi saidia, utajirusha tena kwa maji, ndio wale rescue wakae kwa line wakuchukue. Nilikuwa nakataa kurudi tena kwa maji, lakini wakanibembeleza tu, gari ikiendelea kusingi, niko juu ya gari sasa hapo juu, tukiwa watu watatu, hao marescue wawili na mimi watatu. Sasa ndio nikajirusha mimi, nikasema juu acha niende, sijui kuogelea lakini nitaenda tu, nikajirusha.